Dismas Bilasenge. Naishi kitongoji cha Rujoka, kijiji cha Nyakasimbi, kata Nyakasimbi na Ishozi Karagwe. Mimi ni mkulima na baadaye nikaanza ufugaji mdogo mdogo na sasa hivi naendelea kufuga, na katika ufugaji wangu ninajitahidi kuingia katika ufugaji wa kisasa, japo mazingira ni magumu, lakini najitahidi kuingia kwa sababu ndo hali halisi tunakoelekea. Na vile vile ninalima mazao mbalimbali kwa kuzingatia taratibu za kilimo bora, hususani kuendana na hali ya kisasa inavyotakiwa kuendeshwa. Ninapanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira, lakini pia ni miti mbalimbali kama vile vilevelia, karakapasi, mihumura na mingine pia, hata bila kusahau miti asili kama vile minyinya na mingine mingi kwa ajili ya kuyatunza mazingira, kwa kutegemea kwamba binadamu au viumbe hai wote tunategemea miti hiyo kwa kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Basi vile vile hata ufugaji huu mdogo mdogo ambao unaelekea kuendana na sera za kisasa ili tuweze kutokiuka utaratibu wa mazingira. Ng'ombe wangu ni wachache tu, wapungui ng'ombe 40, lakini pia katika kuwatunza, kwanza, hatua ya kwanza asubuhi wanapata chumvi iliyochanganywa na unga wa mahindi ambao ni mahindi safi, hayana takataka yoyote wala siweki pumba. Na baada ya hapo wanapata tena malisho ya nyasi za asili kawaida. Ninakochungia hii sehemu ya chumvi ni hapa nyumbani wanapata. Baada ya hapo ng'ombe wanaenda mita fulani ili wapate nyasi ambazo hazina mchafuko wa samadi. Baada ya hapo wanapata maji kwa sababu wanakuwa na kiu tayari majira ya mchana, kwa kisima ambacho nimeandaa wakati wa mvua, maana kwenda mitoni ni mbali, halafu pia panakuwa na utelezi. Ili nisiweze kukosa kunyesha mifugo yangu kwa sababu ya ubaridi uliopo, na wapa maji ya nyumbani hapo. Kwa kawaida wengine wanasema kwenda kule kuna teleza, basi ng'ombe wanalala bila maji. Lakini mimi niliona hilo nikaona ni hasara, nikaona afadhali nijenge kisima kidogo kwa uwezo wangu mdogo. Kipindi cha mvua wanywe nyumbani, na kipindi cha jua kali basi wateremke kule kwenye chanzo cha maji. Basi hivyo hivyo ndio tunavyoendelea angalau kupambana na hali ya mazingira, lakini hiyo yote tunaifanya kwa kuchochea angalau hata wengine walitambue kwamba mazingira yanatunzwa na sisi na yanaharibiwa na sisi. Kwa hali hiyo mimi nataka kuepuka kuharibu, bali nitunze, niweze kuwa hata chocheo kwa wengine walionizunguka.